Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja.
Kiongozi wa upinzani wa Israeli Yair Lapid alishutumu mashambulizi ya anga ya Israeli katika mji mkuu wa Syria, Damascus. Anasema ni tabia ya kizembe. Anasema kushambulia ikulu ya rais huko Damascus kunadhoofisha utawala wa Syria na haifikii malengo yetu ya kimkakati. Yair Lapid aliliambia shirika la utangazaji la umma la Israeli Kan. Anasema hii ni tabia ya kutojali. Mashariki ya Kati inafuata na inatambua kwamba tunaamini sheria hazitumiki kwetu, alikuwa anasema. Lapid alielezea kutokukubali kwake kuhatarisha taifa la Syria chini ya juhudi zinazofanywa na Marekani na Ulaya kufikia utulivu. Takriban watu watatu waliuawa na makumi ya wengine kujeruhiwa katika mfululizo wa mashambulizi ya Israeli huko Damascus siku ya Jumatano. Tel Aviv inadai kuwa mashambulizi hayo yanalenga kulinda jamii ndogo ya Druze. Hata hivyo, viongozi wengi wa Kidruze nchini Syria wametoa taarifa za pamoja kukataa kuingiliwa na mataifa ya kigeni, wakithibitisha kujitolea kwao kwa umoja wa Syria kupinga hatua zozote kuelekea mgawanyiko au kujitenga. Umeelewa hii taarifa? Yair Lapid ambaye amewahi kuwa waziri mkuu wa Israeli anapinga kile kinachofanywa na Netanyahu. Halafu kuna mtu amekaa zake kule Mwanagati, tunapozungumza sisi anakuja anakupinga, una chuki, yani wewe unaichukia tu Israeli. Yair Lapid hajanywa maji ya Israeli, yani tuseme huyu haipendi Israeli au anazungumza nini? Tunazungumza kile kitu ambacho halisi na kipo, kile kitu ambacho kinachohusu haki, uadilifu wa kila kitu, yani tunazungumza kuhusu hilo. Hatuna chuki na mtu yoyote, sisi tunazungumza kuhusu haki, eh? Ndio maana tunaweza tukatofautisha hisia, tunaweza tukatofautisha hataki za kila kitu na hivi na hivi. Sasa katika hili hili la Israeli nimemsikia Bwana Erdogan anasemaje? Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alishutumu Israeli kwa kutumia jamii ya wachache wa Druze nchini Syria kama kisingizio cha kujitanua katika nchi hiyo yenye vita. Israeli kwa kutumia Druze kama kisingizio imekuwa ikipanua ujambazi wake hadi nchi jirani ya Syria katika muda wa siku mbili zilizopita. Erdogan alisema katika hotuba yake ya televisheni baada ya mkutano wa kila wiki wa baraza la mawaziri. Nataka kusema hili kwa mara nyingine tena na kwa uwazi na kwa moja kwa moja. Israeli ni taifa lisilo na sheria, lisilofuata sheria, lisilo na kanuni, lililoharibiwa, lililopuuzwa na lenye uchoyo wa kigaidi, alisema Erdogan. Katika hatua hii, tatizo kubwa katika eneo letu ni uvamizi wa Israeli. Ikiwa mnyama huyo hatasimamishwa mara moja, haitasita kutupa kwanza eneo letu kisha ulimwengu kwenye moto. Erdogan alisema Uturuki haitaruhusu Syria kugawanywa au kuona muundo wake wa tamaduni nyingi na uadilifu wa eneo ukiathiriwa. Jimbo la Druze la Sweida kusini mwa Syria limekumbwa na umwagaji damu mkubwa wa madhehebu tangu Jumapili, huku watu wengi wakiuawa katika mapigano yaliyokutanisha wapiganaji wa Druze dhidi ya makabila ya Kisuni ya Bedouin na jeshi la washirika wake. Israeli ilikuwa imewashambulia wanajeshi wa serikali kwa mashambulizi ya anga wakati wa kupelekwa kwao kwa muda katika mkoa wa kusini, na pia ilishambulia makao makuu ya jeshi huko Damascus, ikionya kwamba mashambulio yake yataongezeka hadi serikali ya Syria ijiondoe. Marekani, mshirika wa karibu wa Israeli ambaye amekuwa akijaribu kuanzisha upya uhusiano na Syria, Ilisema makubaliano yamefikiwa ya kurejesha utulivu katika eneo hilo. Erdogan alisema alikuwa amezungumza na rais wa Syria Ahmed al-Sharaa kwa njia ya simu siku ya Alhamisi baada ya wanajeshi wa Syria kuondoka Sweda. Unamtathmini Erdogan kwenye engo gani? Mimi unajua kuna vitu vinanivuruga. Kuna vitu huwa ninavizungumza. Unajua kwenye swala la Israeli, Palestina, Israeli na ingine, kuna nchi ambazo zimeamua kuwa wao ni wanafiki wa moja kwa moja, na kuna nchi zimejiweka mbali kabisa na unafiki. Halafu kuna wengine wale ambao wameamua tu kuwa hebu tukae kimya tu kwa sababu tunajulikana. Sasa kuna wengine wanahisi, wanaamini kuwa bado wana nini, wana rangi nyeupe, yani wanahisi kuwa bado wanaonekana kuwa wao ni watetezi wa watu fulani, halafu wanaonekana bado ni wasafi. Unapoizungumzia Uturuki na Erdogan, sidhani kama unaweza ukatofautisha toni ya Erdogan na anachokizungumza Emmanuel Macron au kile wanachokizungumza Uingereza dhidi ya Israeli. Ni vigumu sana kutofautisha, kwa sababu unaona kuwa ni vigumu kusikia Israeli wakimjibu Uturuki kwa maneno. Yani unaona hapa Erdogan ameongea, ni mara chache sana utasikia Israeli wamejibu alichokisema Erdogan. Kwa sababu gani? Wanafahamu he is our part, yani ni sehemu yetu, yani huyu naye anacheza kwenye mchezo wetu, yani ile mchezo ule wa kuzunguka naye anacheza vizuri vizuri vizuri. Leo hii Erdogan analaumu Israeli kwa mashambulizi yanayofanyika Syria. Anasahau kuwa yeye na Israeli walishirikiana kufikisha haya yalipofikiwa hapo. Lakini Erdogan anaposema kuwa Israeli azuiliwe, Israeli ni kinchi kidogo ambacho hakina rasilimali zozote ambazo zingeweza kuhimili vishindo hivi, kufanya vurugu huku na huku huku na huku. Kwa hiyo ni kinchi ambacho kinapokea dripu sana kutoka nje. Moja ya nchi ambazo zinapitisha dripu safi kabisa kwenda kwa Israeli ni Uturuki. Uturuki, bomba ya gesi ambayo imepita kwake na bomba ya mafuta ambayo imepita kwake kutoka Azerbaijan ambayo inapeleka 40% ya mafuta kwa Israeli imepita kwake. Waliwahi kuhojiwa wakasema hii haituhusu, hii inahusika kwenye mkataba wa kimataifa, sisi hatuwezi tukainani hapa. Alisema hivyo. Lakini Uturuki mwaka jana mwanzoni nadhani walitutangazia kuwa wamesitisha biashara zote na Israeli kwa sababu Israeli haitekelezi chochote cha maana, na wakikaripia kwa vitu vingi. Wakatuambia wamekata usambazaji mkubwa. Israeli ilikuwa ikitegemea sana Uturuki hasa kwenye masuala ya ujenzi, cement, chuma na vitu vingi ambavyo imekuwa ikitegemea sana. Uturuki ilituambia kuwa imesitisha kufanya biashara na Israel katika kipindi hicho. Taarifa ya Israel ya mwezi Machi mwaka huu ilikuja kutuonyesha nchi mbili ambazo zilitudanganya kwenye taarifa. Uingereza kutokusafirisha silaha kwa sababu wakati wameingia hawa Leba walisema wamefuta leseni 35 kati ya leseni 350 za usafirishaji wa silaha. Na hapa ndio kwenye kigugumizi ambacho huwa ninakisema kuwa ukienda kwenye ripoti ya kiasi ambacho Uingereza anasafirisha silaha kwenda kwa Israeli, Uingereza wanakuambia wao wanasafirisha chini ya 1%. Nenda kaangalie leseni za makampuni ya silaha ambayo yanasafirisha silaha kwenda Israeli. Yani wakati Uingereza anafunga leseni 35, kampuni ambazo leseni ambazo zilikuwa zinasafirisha silaha kwa Israeli ndani ya Uingereza peke yake zilikuwa leseni 350. Yani walisimamisha 10%. Wanasema tumeondoa 10% katika usafirishaji wa silaha. Kwa hiyo 90% ilikuwa imebaki. Sasa hebu chukulia leseni zote 350 zinaenda kuchangia 1% ya silaha za Uingereza kwa Israel. Huu ni uongo mmoja ambao kuwa ndani ya Uingereza raia walifanya maandamano makubwa kwa kupinga kuwa Uingereza inasafirisha silaha kwa siri, ambapo ni zaidi ya hivyo, yani maanake kuwa ni anapeleka silaha nyingi zaidi kuliko kile ambacho wanachosema. Kwa hiyo Uingereza alituambia amestopisha, lakini taarifa ya Israel mwezi Machi ikatuonyesha kuwa Uturuki amefanya biashara mara mbili au mara tatu zaidi ya kawaida na Israeli na amesafirisha sawa sawa zile bidhaa ambazo alipaswa kuzisafirisha, lakini ikatuonyesha kuwa Uingereza amepeleka silaha mara tatu zaidi ya wa Conservative walivyopeleka katika kipindi cha Labour tu waliokaa, walikuwa wamepeleka silaha mara tatu zaidi Ya walivyokuwa wa conservative. Kwa hiyo huu ni uongo mwingine ambao tulikuwa tumepelekewa. So kuna wakati wanasiasa waache wanasiasa, don't trust kila kitu kinachozungumzwa, namba huwa hazidanganyi. Sasa Erdogan tunaweza tukamweka kwenye kundi gani? Sijui tumweke kwenye kundi lipi la kuwa yeye ni mtetezi wa Wapalestina au ni mtetezi wa kipi? Kwa sababu toka kumeanza huu mzozo wa Gaza hatujaona vitendo. Yani unajua Uturuki iko pale pale Mediterranean na haiko mbali sana. Hatujaona vitendo, action ambazo zimekwenda kusaidia za Uturuki ambazo yani unasema hii inavuka mstari kuwa huyu sasa kaamua kujilipua, kama vile tumeona Iran, kama vile tumeona Yemen, kama tumeona nchi zingine. Lakini tumeona maneno zaidi ya bwana Erdogan akizungumza. Erdogan anazungumza sana maneno, lakini huku kwingine huwezi kuona chochote ambacho kinatokea. So tumweke kwenye kundi gani? Uturuki tunamweka kwenye kundi lile lile la Ufaransa na Uingereza, kuwa sio halisi unachotuambia. Hizi ni hadithi ambazo tumekuwa tukizisikia na tukiziona na zimeendelea kuwepo.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.